Ruto leo amezindua mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa ili kuboresha mto Nairobi, akieleza kwamba nchi imepoteza maisha ya watu takriban 42 katika mto Nairobi kutokana na mafuriko yanayohusishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Rais ametoa onyo kali kwa viwanda vinavyochafua mto huo na kuwa watakabiliwa kisheria. Aidha, Rais Ruto amesema kuwa mradi huu utawapa takriban vijana 20,000 nafasi za ajira.
Rais William Ruto leo amezindua mpango wa kitaifa wa kuboresha mto wa Nairobi. Mradi huu unatarajiwa kuboresha hali ya mto huo na kuepuka uchafuzi wa mto kwa takataka. Amesema kwamba mradi huu unalenga kubuni nafasi za kazi kwa vijana wapatao 20,000 nchini wanaohusika na miradi ya mazingira katika jamii zao. Mpango huo pia unalenga kuimarisha maisha ya miji nchini kupitia kusafisha na kufufua mito hiyo inayoizunguka.
Our aim is to eliminate illegal dumping of solid waste and discharge of effluent into urban areas, make communities resilient to the adverse effects of climate change and build sustainable neighborhoods. Hapa Nairobi, vile nimesema, kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, kwa wiki kama 3 inayokuja, vijana 20,000 watakuwa katika hii mpango.
Rais Ruto pia ametoa onyo kwa viwanda na taasisi zinazochafua mto Nairobi na mito mingine nchini, akisema kuwa zitakabiliwa vilivyo. Akitaja kuwa watu 42 wamepoteza maisha katika miezi michache iliyopita na wengine wamehamia maeneo mengine kutokana na mafuriko na shughuli za uchafuzi katika eneo hilo.
The manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places. On the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account.
Awamu ya kwanza ya mradi huu katika kaunti ya Nairobi itaanza rasmi Oktoba tarehe 1 mwaka wa 2024. Baadaye ndani ya mwezi mmoja mpango huo utaelekezwa katika miji mingine nchini ambayo ni Kisumu, Mombasa, Eldoret na Nakuru. Collins Wekesa, Runinga ya KU.